Mtazamaji wa TBC1, maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale, na wasaa huu basi tutakupitisha katika banda la Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kuweza kuyafahamu mengi kuhusiana na yale ambayo wanayafanya. Lakini ukumbuke tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 Tanzania tutakuwa tunaelekea katika sensa ya watu na makazi. Lakini nataka kufahamu ni kwa nini NBS wapo hapa katika mabanda haya, kwa maana katika maonesho haya ya Nane Nane. Tukwenda kuzungumza na mhusika ambaye atajitambulisha jina lake na kisha atatueleza hapa katika banda ni shughuli zipi zinafanyika. Karibu sana.
Jina langu ni Daniel Masorwa, ni mkurugenzi wa takwimu za uchumi katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inaratibu zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Zimebaki siku 17 tu hadi kufikia siku ya sensa. Zoezi la sensa ni zoezi maalum linalokusanya taarifa za kidemografia na za kiuchumi ambazo nchi inazihitaji katika kutengeneza sera, kupanga mipango, kufanya maamuzi, lakini pia na kutumika katika ufuatiliaji wa programu mbalimbali za serikali. Kwa nini NBS iko kwenye viwanja hivi vya Nane Nane jijini Mbeya? Ni kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya sensa kwa wananchi ambao ndio walengwa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ikumbukwe kuwa katika sensa hii, mbali ya kukusanya taarifa za kidemografia ambazo zinahusiana na jina, umri, jinsi, kiwango cha elimu, hali ya ndoa, ulemavu na kadhalika, pia itakusanya taarifa za kiuchumi. Na taarifa za kiuchumi ni pamoja na taarifa za kilimo. Na kwa sababu Nane Nane ni kwa ajili ya wakulima, taarifa za shughuli za kiuchumi zitakazokusanywa zitakuwa ni pamoja na mazao ambayo kaya inalima, mifugo kaya inayofuga, ufugaji wa samaki, kilimo cha misitu, lakini pia na ufugaji wa nyuki. Hizi ndio shughuli za sekta ya kilimo zinazofanyika. Sasa katika taarifa hizi zitakazokusanywa ni pamoja na kupata ukubwa wa mashamba ambayo yanatumika kwa shughuli za kilimo. Kwa hiyo sensa na shughuli za kilimo ni vitu vinavyoendana. Kwa hiyo tungependa kuwaomba wananchi wahakikishe kwamba tarehe 23 wanajitokeza ili kuhesabiwa. Na ili kuhesabiwa, zoezi la sensa litaanza saa 6:01 usiku. Na wakati wa usiku itakuwa ni kwa lengo la kukusanya taarifa za makundi maalum kama vile watu wanaolala kwenye mabaraza, watakaokuwa safarini, kwenye viwanja vya ndege, bandarini, kwenye vituo vya mabasi. Hawa watahesabiwa usiku, pamoja na kwenye nyumba za kulala wageni, kwa sababu baada ya kufika asubuhi wataendelea na shughuli zao. Na sisi tunapenda kuwataarifu wananchi kwamba zoezi la sensa halizuii shughuli za kijamii na kiuchumi kufanyika. Wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida. Karani wa sensa atawafata pale walipo. Na itakapofika asubuhi, basi zoezi la sensa litaendelea kuhesabu watu katika kaya binafsi, ambapo mkuu wa kaya atatakiwa kutoa taarifa za wanakaya wote waliolala katika nyumba ile. Ningependa pia kuwaomba wakuu wa kaya waweze kuchukua baadhi ya taarifa ambazo zitahitajika katika sensa hii. Taarifa hizi ni pamoja na namba za vitambulisho vya NIDA, namba za vitambulisho vya bima ya afya, vyeti vya kuzaliwa, lakini vile vile na mita za umeme kwa kaya zile ambazo zimeunganishwa na huduma ya umeme. Taarifa hizi zitasaidia kupunguza ule muda karani atakaoutumia katika kuhoji kwenye kaya ile, kwa sababu mkuu wa kaya atakuwa tayari hizi taarifa amezikusanya kwa wanakaya wake wote. Kwa kufanya vile, kazi ya kuhesabu kwenye kaya itatumia muda mfupi zaidi kuliko kama taarifa hizi hazijaandaliwa, mwanakaya aanze kutafuta alikohifadhi kitambulisho, cheti cha kuzaliwa. Sasa hii itatumia Itafanya zoezi la kuhesabu litumie muda mrefu zaidi. Rai yangu nyingine, nilikuwa naomba wanakaya waweze kutoa taarifa za wanakaya wote, ikiwa ni pamoja na watoto wadogo pamoja na watu wenye ulemavu. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanakaya wanawaficha hawa watu wenye ulemavu, lakini nia ya serikali ni kutambua wako wangapi, wako wapi na aina za ulemavu zinazowakabili ili iweze kuwasaidia, ili huduma stahiki ziweze kutolewa. Tunajua kila aina ya ulemavu ina namna ya kutatuliwa. Si changamoto zote za ulemavu zina aina moja ya kuzitatua, lakini taarifa hizi zikikusanywa zikajulikana kwamba wako wangapi, wa aina gani, kwa hiyo serikali itajipanga kwa kadri ya idadi ya watu wenye ulemavu itakayokuwa imepatikana hapa nchini. Kwa sasa hivi tunakoelekea kwenye siku ya kuhesabu watu, kabla tulikuwa na kauli mbiu iliyokuwa inasema kwamba sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabia. Lakini sasa hivi tunasema sensa kwa maendeleo, nipo tayari kuhesabiwa.
Umeeleza kwamba kwa yule ambaye ni mwanakaya ama mkuu wa kaya awe na namba za NIDA, lakini pia na nyaraka mbalimbali ambazo umezitaja ikiwemo cheti cha kuzaliwa. Pengine elimu hii imfikie mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa, ni vya kwake yeye ama wanakaya walioamka siku hiyo pale nyumbani?
Kwa sababu taarifa hizi zinazochukuliwa ni za wanakaya waliolala kwenye kaya ile, iwe ni wa watu wote waliolala kwenye kaya ile kama wana hizi nyaraka mbalimbali nilizozitaja. Kwa hiyo azikusanye zile namba awe nazo ili zoezi liweze kwenda haraka. Kwa hiyo ni za mkuu wa kaya pamoja na wanakaya wote waliolala kwenye kaya ile wenye hizi nyaraka mbalimbali.
Pengine mwingine anaweza akahofia kwamba nyaraka hii mimi sina, akajificha akahofia kuhesabiwa kwa sababu tu hizi nyaraka hana. Pengine huyu naye mnamueleza vipi kwa sehemu ya sensa siku hiyo?
Ni mwananchi tunamwomba asiwe na wasiwasi na zoezi la sensa, na lengo si kwamba tunahesabu wale wenye nyaraka hizi tu, ni pamoja na wenye nyaraka na wasio na nyaraka. Kwa mfano, vitambulisho vya taifa tunajua vya NIDA, tunajua vinatolewa kuanzia kwa wananchi wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Ingekuwa hivyo basi watoto wadogo tusingewahesabu, lakini hapa tunawahesabu watu wote wenye nyaraka, wasio na nyaraka, wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo wajitokeze, na taarifa zote zitakazokusanywa katika zoezi hili la sensa ni siri kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, na mtu yeyote anayevujisha taarifa hizi anashtakiwa kwa mujibu wa sheria, na sheria iko wazi, ni aidha kifungo, kulipa faini au vyote. Kwa hiyo taarifa zote zitakazokusanywa katika kaya zitakuwa ni siri. Baada ya kukusanywa zitachakatwa, na zitakapokuwa zimechakatwa basi zitatolewa. Sensa ya mwaka huu itakuwa ni ya kidijitali, inatumia vishikwambi au tablets. Kwa hiyo tunatarajia zoezi la kukusanya takwimu litatumia muda mfupi, na vile vile muda wa kuchakata hizi taarifa utakuwa mfupi, na tunatarajia ndani ya mwezi mmoja tutaanza kupata matokeo ya awali ya idadi ya Watanzania kwa namba, kwa jinsi na ikibidi kwa umri.
Kwa mwananchi ambaye atatembelea katika banda la NBS hapa katika viwanja vya John Mwakangale, ni kitu gani atakipata hapa katika banda la NBS?
Katika banda la NBS hapa John Mwakangale jijini Mbeya ni kwamba tuna ripoti mbalimbali. Tuna ripoti za tafiti, kuna ripoti za hali ya uchumi na kadhalika. Na ieleweke wazi kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu haifanyi kazi ya sensa peke yake. Sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Mwananchi mwingine anaweza kujiuliza kwamba hii ofisi inafanya shughuli gani baada ya kumaliza sensa? Je, wanaenda likizo kwa miaka 10, baada ya miaka 10 ndio wanarudi tena kazini? Hapana. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina majukumu ya kukusanya taarifa za kiuchumi na za kijamii. Taarifa za kiuchumi zinazokusanywa na kuchakatwa ni pamoja na pato la taifa, ambapo tunaweza tukabaini taarifa za ukuaji wa pato la taifa.
Tuna takwimu pia za mfumuko wa bei kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa mfumuko wa bei, na takwimu hizi ni muhimu kwa Benki Kuu ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba inadhibiti mfumuko wa bei na kufanya mwananchi asiumie kutokana na mabadiliko ya bei yanayoweza kutokea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, hayo ni ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na yale ambayo yanapatikana katika banda lao ambayo yanapatikana hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Fika hapa upate elimu zaidi, na ukumbuke tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 ni siku ya sensa ya watu na makazi. Jitokeze kuhesabiwa.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.